Ratiba ya bodi ya ligi iliyotoka Jumatatu Januari 29 mwaka 2024 ilionyesha kwamba mechi namba 168 ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam na Yanga itafanyika Machi 17 saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Na hadi sasa ratiba rasmi inabaki kuwa hiyo hiyo kwa sababu hakuna mabadiliko yaliyotangazwa na mamlaka husika. Lakini hata hivyo kuna hatihati kubwa mechi hiyo kutokuwepo kutokana na mwingiliano wa ratiba. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeanzisha mashindano yanayoitwa FIFA Series ambayo yataanza Machi 22 mwaka huu katika vituo vitano tofauti. Kama jina lake lilivyo Series, mashindano haya yatafanyika kwa series, yani mfululizo kutoka kituo hadi kituo. Tanzania imealikwa na kuthibitisha kushiriki mashindano hayo yanayoshirikisha timu 20 kutoka mabara yote wanachama wa FIFA. Vituo vya mashindano haya ni Algeria, Azerbaijan, Saudi Arabia, Sri Lanka. Ratiba ya mashindano haya ambayo kimsingi ni mechi za kirafiki za kitaifa zilizoandaliwa na kuratibiwa na FIFA kutoka Tanzania hadi Azerbaijan. Kutoka Tanzania hadi Azerbaijan ni safari ya takriban siku 2. Hata kama kambi haikuwepo, haiwezekani kusafiri Machi 18 baada ya mechi kwa ajili ya kuwahi tarehe 22 kule. Hapa ndipo panapotia shaka ya uwepo wa mechi hiyo ambayo inaweza kuamua hatima ya ubingwa. Ndiyo maana ni muhimu bodi ya ligi kusema chochote mapema ili timu husika ziweze kupanga mambo yao. Bahati mbaya sana kwa mamlaka za soka Tanzania hazijasahau kutoa ufafanuzi na mkanganyiko kama hii na kuja kuibua ghafla na maelezo mapya. Hata hivyo, Azam wamecheza mechi tatu zaidi ya Yanga, mechi 19 kwa 16. Hivyo Azam wanaweza kutaka kuutumia mchezo huo kuwapunguza kasi Yanga, huku Yanga wakitaka kujiimarisha. Hapa ndipo utamu na umuhimu wa mchezo huu unapokuja. Kwa hiyo bodi ya ligi inapaswa kuweka mazingira sawa kuelekea mchezo huu, ikiwemo kuondoa shaka za kuwepo au kutokuwepo ili kuwe na umakini wa maandalizi. Mchezo wa Yanga na Azam ndio unafuata kwa umaarufu hapa nchini baada ya watani wa jadi wa Simba na Yanga. Lakini ukiacha umaarufu, mchezo huu unaweza kuwa unaongoza kwa soka la uhakika kuchezwa uwanjani na kutoa burudani. Ukiangalia matokeo ya mechi 4 zilizopita za ligi kuu baina yao, utaona ni namna gani mechi zilizokuwa za kiburudani kutokana na mabao mengi kufungwa, japo mwisho wa siku Azam wanapoteza zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.